Fikra zangu, mawazo yangu, mategemeo yangu ni kwako wewe na mkeo. Ni zamu yenu sasa kutuangalia sisi wazazi wenu.
Sawa kabisa mume wangu, na umeongea. Naona hapo sahihi sana. Umesikia na?
Naenda nikawaambia kwamba nitazingatia vitu vyote ambavyo nyinyi mnafanyaje navyosema, kwa sababu ishakuwa sasa.
Mwanangu mama, karibu sana nyumbani. Tokea umefika leo ni siku kama ya tatu hivi, lakini tulikuwa tujapata muda wa kukaa na kuongea kwa pamoja.
Siri nzito, siri ngumu, siri nzito, siri nzito, usini.
Ndio ndugu yangu, naona tumeupiga mwingi kwa kweli.
Tena sana. Yaani mimi nilikuwa natamani hata tungechanja damu ikaungana tukawa damu moja. Yaani tukatoka kwenye urafiki sasa ukawa udugu, yaani ikawa damu hii moja. Lakini sasa haina haja tena. Watoto wameshaungana, ndio tayari wameshaunganisha udugu.
Na ndio maana kiukweli Jawani mimi nampenda sana kutoka moyoni, tena nampenda vilivyo, yaani namuona kama mboni ya macho yangu kiukweli.
Hata mimi nampenda sana mkwe wangu na imani kwamba nimempata mtu wa kunishauri.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi ushauri kwangu tena hakuna?
Sijamaanisha hivyo kwamba wewe kwako ushauri utabakia kwa pale pale, na yule sasa hivi ndo ameshakuwa wa karibu yangu, ni mwanangu au ni watoto wetu. Ina maana kuna muda mwingine ushauri unatoka kwa watoto au unaomba kwa watoto
ili kuwakuza, kuona upeo wao akili
ipo hivi yani.
Kwa kusema kweli, hata Mungu kaona jinsi ambavyo mimi na wewe tulivyoishi, ujirani wetu, ndugu wetu, namna tulivyosaidiana mpaka hapa tulipofikia, akaona afanye kitu kwa wanetu, ili mradi kuhakikisha familia hizi zinakuwa pamoja. Kwa hiyo ni faraja kwa kusema kweli.
Kwa mbali.
Siri nzito, siri ngumu, siri nzito, siri nzito, usiniache nje.
Yaani baby, tangu muwe kijana mpicha haunizingatii kabisa. Yaani upo lazima kupitisha hata vitu bila kununua. Sawa, mimi najua itafika kipindi utanisahau kabisa.
Nusrati, sio kwamba sikupendi. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba nakupenda, lakini shida kubwa toka nilivyooa baba amenipa majukumu mazito sana. Nyumbani ananiangalia mimi, hadi kampuni kaniachia mimi. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimekuwa kichwa cha familia. Kwa hiyo kuna muda nakosa muda.
Na nakuahidi Joakim, si baba alikataa nisiolewe na wewe, basi tu nitazeekea nyumbani.
Useme hivyo, mimi nipo tayari kukuweka mke wa pili.
Kwa ndoa gani? Ungekuwa Muislamu kweli. Na mimi nimechoka kweli.
Nimelazimishwa tu. Upendo wangu upo kwako. Na hisi hata wewe mwenyewe unajua.
Hivi Joakim, unajua siku hizi mimi sikuelewi kabisa. Umebadilika sana mume wangu. Yaani siku hizi unachelewa kurudi. Nikikupikia muda mwingine huli. Kwani una tatizo gani?
Eh?
Umeona? Yaani mimi naongea, wewe unaendelea kuchezea simu. Ina maana unielewi, si ndio?
Unajua unakera. Tena unakera sana. Hivi humu ndani wote tulikuwa tunatoa na makosa. Nadhani ndani humu kuna mtu alipokuwa anakaa. Eh? Alafu kingine, toka nimekuoa tuna miaka hii mitatu. Sijawahi kukuona wewe kutematema mate wala kudai udongo. Kwanza mimi napenda hivi. Mbona mimi sikukeli?
Umeona?
Yaani mimi naongea vitu vingine wewe unaanza kunibadilishia mada. Kwani huwezi kuongea bila kuongea masuala ya uzazi? Kwani unahisi mimi nimependa? Mungu ndo anapanga. Kwani unapenda kuninyanyasa? Eh? Kwa mimi nimependa hivi vitu? Kwani unapenda kuninyanyasa sasa wewe mwanaume?
Ndio uzae sasa. Kwa vipi?
Mimi nimekufanyiwa hivyo bibi.
Mimi nilijua tu tatizo ya yule yeye na mama yake akili zao zinafanana. Wale washenzi tu wa tabia. Mimi najua ile familia yao, nilisema mimi au mjukuu wangu ataenda kupata tabu. Leo matokeo yake sasa wewe acha. Mimi najua dawa ya kuwafanyia. Dawa yao inachemka. Nitajua mimi cha kukifanya, nisubiri. Nitawakomesha mimi, mbona wewe subiri.
Niona ishara zako kwenye tabasamu la mbali, kila neno lako dogo lina uzito wa jiwe. Nikienda karibu unarudi nyuma kidogo.
Mimi na shida ya kula. Kwa ushenzi mliofanya wewe na mwanao, mimi na shida ya kula. Sili sinywi mpaka nione mjukuu wangu amepata amani. Mtoto wa watu mnamtesa eti kumwambia yeye mgumba. Yeye ugumba kaomba. Leo mnaniambia mimi kula, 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 kuleni wenyewe. Sili na wala tabu ndani mwenu mimi silali.
Kwani kuna nini mama? Mbona sielewi?
Uelewi nini? Kinachokufanyisha wewe usielewe kitu gani? Wewe na mwanao mmepanga leo mnajifanya wewe uelewi, hujui chochote hapa. Ndio ninakwambia. Huo ushenzi mnaofanya na hizo tabia zenu mbaya, mimi nataka nizikomeshe. Sijapenda kabisa. Mtoto watu mnamnyanyapaa, mnamnyanyasa, hana amani, hana furaha kwa ajili yenu. Kwa sababu gani? Eti ukiuliza azai yule yeye anapenda kukosa kuzaa. Sasa mimi ndani sili, sinywi, hata ndani mwenu silali.
Mama, mimi sielewi chochote.
Uelewi eh? Uelewi leo. Wakati umekaa na mwanao na mmepanga mpaka kumnyanyapaa na mtoto watu. Sasa ndio nakwambia humu ndani mimi sitakula wala sitalala mpaka yule mtoto wa watu awe na amani. Yule mtoto wa watu nataka awe na amani na awe anacheka na anapumua, anaongea vizuri, anafurahi. Kama ndo maisha yenyewe ndo haya, mimi sili humu ndani wala sitalala. Sinywi hata maji yenu na chakula chenu hicho. Sina shida ya kula. Mpaka mjukuu wangu awe na amani. Mtoto wa watu mnamtesa kwa sababu gani? Sijapenda kabisa tabia zenu.
Ikitoka moyo unapata pumzi. Siri nzito, siri ngumu, siri nzito,
Mama. Mama yangu.
Eh. Oh. Oh.
Nimeambiwa kwamba leo umeshinda bila kula. Shida nini mama yangu?
Sio sijala toka asubuhi, ndio sitakula kuanzia leo. Haiwezekani mtoto wa watu wamnyanyase. Kuna mtu anayekubali ugumba amezaliwa afu yeye akatae kuzaa?
Ina maana unamaanisha hujawani?
Ndio.
Ndo anaambiwa kwamba anajaza choo.
Ndo anajaza choo humu ndani.
Mgongo. Hey. Wamegusa pabaya sasa mama. Wamegusa pabaya. Haiwezekani wamnyanyase mwanangu ndani ya nyumba yangu. Ananyanyashaje mtu kwao? Mama, mimi niko pamoja na wewe. Sitakula, sitakunywa, sitalala ndani ya nyumba hii mpaka nihakikishe hili jambo limekaa sawa sawa. Yaani usio na wasiwasi yoyote. Relax mama yangu.
Mimi nashukuru kwa kuniunga mkono mwanangu. Kwa sababu humu ndani kutakuwa hakuna amani tena. Mimi nataka mpaka huyu mtoto awe anacheka humu ndani, anafurahi, anafurahi na wenzie, kila anachotaka na yeye anafanya, lakini sio kukaa awe hana amani humu ndani. Ukiuliza mkeo na mwanao, mimi siko tayari. Mizani umeniunga mkono mwanangu, nakushukuru.
Mama, mimi nimekuelewa sana. Tena nimekuelewa vilivyo. Relax. Acha wasiwasi. Mimi ndo mwanao na yule ni mwanangu na hapa ni kwao.
Sawa.
Kwa hiyo usio na wasiwasi wowote.
Sawa, nashukuru mwanangu kwa kuniunga mkono.
Hivi wewe Joakim, umefanya nini mtoto wa watu? Mpaka sasa analia tu, analalamika, hata mimi mama yako nahusishwa kwenye kitendo kibaya. Muda wote mdomoni. Tena wananiangalia vibaya tu. Bibi yako pia akasema hali Anywi na hata kulala halali. Nikienda kwa babako hivyo hivyo, naye kanambia hali, anywi na kulala halali kwa ajili yako wewe. Kwa nini mwanangu?
Mama, mimi nashangaa kwa nini baba na bibi wapo upande wa Joani. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba Joani akosei.
Sikilizeni nyinyi wapumbavu. Yaani mmekaa mnaongea utumbo tu. Ninachokisema mimi ni kitu kimoja. Hakikisheni Jawani anakuwa katika hali yake ya kawaida. Vinginevyo mtanijua mimi ni nani.
Wazazi wangu mimi nimekaa samahani kwa kuwasumbua, lakini kikubwa nilichowaitia nilikuwa nataka kueleza jinsi maneno yanavyofanya. Sijapenda kusema kweli. Ndoa yangu ina matatizo sana. Kwa sasa hivi sina amani, sina furaha. Mume wangu anarudi usiku, ananifokea. Anaongea na kimada nje huko. Mimi nasikia, muda mwingine nakimuuliza ananitukana. Mimi ni hivyo tu, nilikuwa nataka mnisaidie tu.
Joakim, unakumbuka mlivyokuwa mna siku 3 niliwaita kikao hapa? Unakumbuka? Nini nilikwambia?
Ulisema mimi ni mtunze.
Kwa hiyo haya anayoongea ndo matunzo?
Hapana.
Unakwama wapi? Au baada ya kukumilikisha kila kitu na wewe kuwa msimamizi wa kila jambo katika hii nyumba, basi tayari umeshajiona umeota mapembe? Nilikwambia huyu mtoto wa watu ni dhamana. Hatutakiwi kumtesa wala kufanya chochote, na nilikwambia nikatumia neno la komando. Unakumbuka? Mama yako ana watoto wangapi?
Mmoja.
Yeye hata akikuwa na watoto wengi? Kaa ukijua kuzaa ni mipango ya Mungu. Si unaelewa? Bana, hii ndio mwanzo na mwisho. Nakwambia hivi, kinachotakiwa kuanzia sasa umuombe msamaha mke wako. Na endapo ukirudia, wewe utaondoka hapa nyumbani, yeye atabaki.
Lakini alisema babako unaelewa. Kwa naomba mwanangu usicheleweshe muda. Muombe msamaha mkeo.
Watu wajifinye finye macho, uonekane una aibu, uonekane kama mtu mwenye heshima zako, mtoto mshenzi wa tabia wewe. Wewe si tulikuuliza unataka kuoa, ukakubali ndio. Kama ulikuwa na wanawake wako, wanawake zako huko nje, si ungekaa kaa na hao wanawake zako huko nje? Kama kuzaa unaona watu wanazaa kama mbuzi. Umseme mtoto watu azai, ngumba, mtasa anajaza choo. Kuzaa mali ya Mungu, sio mali ya binadamu. Umenielewa? Sasa wewe kama ulikuwa unamwona huyu afai, ungekataa tangu mwanzo. Inawezekana mtoto watu unamnyanyasa. Hana amani, hana furaha, mnyonge kama anaumwa ugonjwa wa kosha koo siku hizi. Tatizo nini? Wewe mtoto mbona tuharibia familia yetu? Si familia yetu wasikivu, wewe usikii kwa sababu gani? Una matatizo gani? Eh? Nakuuliza una matatizo gani? Kama una mwanamke wa nje uko unampenda, si ungesema siku nyingi? Mimi na mwanamke wa nje nampenda. Mimi tabia sijaipenda. Sasa humu ndani ukitaka tuelewane, huyu aishi na amani, la sivyo mimi bibi yako utanipoteza, nitakufa. Sitakula humu ndani, sitakunywa maji humu ndani mpaka nife. Ndio unavyotaka wewe. Mtoto gani usiosikia? Nataka umtake radhi mkeo. Hapa hapa ni tu tunakusikia. Tabia mbaya tu.
Jamani, baba na mama, bibi, kabla ya kumwomba msamaha mke wangu, mimi naomba niombe msamaha kwa wote. Najua nimekosea. Lakini mke wangu ndo nakuomba msamaha zaidi, kwa sababu wewe ndio niliyekukosea zaidi. Hakuna binadamu aliyekamilika, wote sio wakosefu.
Labda nikuahidi tu kwamba sitaweza tena kurudia, sitokusema tena. Shajua makosa yangu, naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe. Kwanza leo naomba tuanze upya. Naomba usirudie tena.
Mimi nakuahidi tu kwamba haitojirudia